Makali kuhusu tozo na kodi. Tulisema mwezi mmoja uliopita ya kwamba kutoa tozo na kodi ni lazima, sio jambo la hiari. Ni lazima kwa mujibu wa Biblia. Mkristo yoyote, kiongozi wote wa dini, mwanazuoni hatapingana na hichi ambacho nasema leo au ambacho nilisema wakati ule kuhusu tozo. Ukiona anapinga, fuatia mambo mawili: aidha anavuta bangi au anakunywa konyagi, ni mlevi. Maana ukiwa mlevi unakunywa konyagi hautabaki salama. Lakini mtu mwenye akili timamu, aliyelelewa Tanzania, mwenye maadili, aliyekuzwa na baba na mama, anayejua nchi hii, anayejua Ukristo, hatapingana na haya ninayoyasema. Ukiwa mtu anapingana na haya ninayoyasema au ndiyo yasema, jua ana lake jambo. Hazungumzii tozo, kodi, ana lake jambo. Ila akatafuta mahali ambapo anadhani yeye ni udhaifu wa serikali hii ya awamu ya sita, basi ameamua kutupa mawe. Sababu kutoka naye achagui tusi. Na kwenye vita kila kitu ni silaha. Kwa hiyo wanatumia hata jambo la halali la kisheria ambalo hakuna duniani nchi inaendeshwa bila kodi. Kwa hiyo tukasema labda tuzungumze mazingira ya ulipaji wa tozo, viwango na namna ya kulipa. Hapo pana hoja tena ya msingi. Na tukasema ufalme wa Israeli wa pili wa Rehoboamu ulikataa mazungumzo kuhusu kodi. Ulikataa kuwasikiliza, tumesema ufagio wa zamani, wale wazee. Wazee wakasema mfalme tusikilize. Kodi toza, lakini kiwango kishushwe. Mabalozi wakasema hapana, kiwango kiongezwe. Wale wenye hekima, wenye uzoefu, wanaojua hisia za watu wakasema hapana. Kulipa kodi lazima, tozo lazima, lakini mjadili kiwango. Serikali ya awamu ya sita imefanya maamuzi yale ambayo Rehoboamu alishindwa kuyafanya, maamuzi ya msingi, na ile serikali ilianguka. Ile nchi iliparaganyika toka nchi moja Israeli yenye makabila 12 kugawanyika kuwa nchi mbili, Benjamini, Yuda, Samaria ya makabila 10, kwa sababu ya kodi. Taratibu taratibu, naongea kwa dakika 20 tu. Sasa unapoona serikali yote makini, serikali yote makini ni ile inayojali hisia za hao wanaoongozwa. Serikali makini inajali hisia za watu wake, inasikiliza watu wake wanasema nini. Ikiona watu wake wana hoja ya msingi, serikali bila aibu, bila soni, inachukua mawazo mazuri ya wananchi wake, inafanyia kazi, inatoa majibu sahihi. Hiyo ndio Biblia. Sasa mliopo hapa wengi ni vijana, hata mimi kijana, maana uzee sio mzuri sana. Kwa hiyo neno mzee kidogo mwe mnapunguza kidogo. Ndio.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.